Kwenye nchi hii tunaendelea kuwa maskini kwa sababu ya uongozi wa hovyo. Unauza bandari yetu pamoja na kelele zilizopigwa zote juu ya DP World na bandari ya Dar es Salaam. Leo bandari ya Bagamoyo imeondoka. Tunaomba sana mtunge mkono, twende tukaangalie namna ya kuokoa hizi rasilimali kwa ajili ya watoto wenu. Hiki chama ndio chama pekee ambacho kitakuja na majibu ya matatizo yenu. Hatukuwezi kuwa na chama ambacho kwa miaka 60 kinazungumza vitu vya kawaida. Dubai kwa miaka michache imebadilika, imekuwa dunia ya kwanza. Dubai ni jangwa. Leo sisi tunazungumza kuhusu shule. Mtu anakuja kuambia shule kujenga darasa eti ni maendeleo. Wewe unaomba kazi ya serikali, unakuwa rais. Ulitaka kufanya nini? Wakati si kazi hiyo ni kazi yako. Kujenga zahanati unasema ni maendeleo. Watoto wa watu hawana ajira. Hawa watu hawezi kufikiri. Hawezi kuitoa nchi hapa. Ni kama una mtu mzima, una binti yako ana miaka 21 bado anacheza na makopo, aregu kucheza ni yani kebara barurugi mesense kebara. Huyo binti atakuwa amedumaa. Miaka 21 anatakiwa awe ameolewa, aibora na bana. Uongo kweli? Bwana noramutire anacheza ni michango yuye koragambe. Tanzania ndio nchi ya hivyo sasa. Nchi lenye umri mkubwa ambalo limedumazwa na viongozi wanapiga makofi, wanasema mko tayari kuishi maisha ya aina hiyo? Kizazi na kizazi cha nchi hii watoto wetu wanakuwa maskini, wanafanya betting. Walimu wanafanya betting kwa sababu mishahara haitoshi. Walimu wanazungumza kuhusu mikeka sio na nini kwa sababu maisha ni magumu. Askari wanafanya betting kwa sababu mshahara hautoshelezi. Maisha ni magumu. Tusaidieni tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo. Nimefurahishwa sana na alivyokuwa anazungumza Matata. Matata ametuambia kuhusu Wakoma, na mimi nitawaambia kuhusu Ujerumani ya Adolf Hitler. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Ujerumani ilipigwa na ikashindwa kabisa na zile nchi zilizokuwa zimeungana dhidi ya Ujerumani. Wakawaamuru Wajerumani wawe wanawalipa fidia kwa sababu wao ndio walianzisha vita. Wakapunguza jeshi la Ujerumani kwamba jeshi la waenda kwa miguu lisivuke watu 100,000. Uchumi wa Ujerumani ukaharibika sana. Ujerumani ikafikia sehemu, kwa sababu wazungu wanakula sana mikate, ndio chakula kama ubukima wetu hano. Ilifikia sehemu kununua mkate unaenda na toroli ya Deutschmark. Pesa za Ujerumani zinaitwa Deutschmark. Uichulie toroli ili ujikogoro mkate gumwe. Na huo mkate huupati mpaka foleni, kwa sababu hata unga wa kupika huo mkate haupatikani. Adolf Hitler akawaambia Wajerumani, tukikaa nyumbani tutakufa kwa njaa. Tukienda kupigana tutaenda kwa matumaini kwamba tukishinda tutabadilisha hali hii. Tukifa kwa njaa hatutakufa kwa matumaini. Ni wajibu wenu wa Tanzania kupita kwenye njia ngumu ya matumaini kwamba tukifanikiwa tutabadilisha maisha. Au mkae nyumbani, kifo kiwakute mkiwa nyumbani, anyhow mtakufa tu. Sijui kama mnanielewa. Tuungeni mkono tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo huo. Tuna nguvu na akili ya kubadilisha maisha yetu. Tuna nguvu na uwezo wa kubadilisha uchumi wa nchi hii. Asanteni sana. Ungeni chama chetu mkono, jiungeni na chama kwa wingi kwa kadi za kidigitali. Nyang'ana, leo umesajili watu wangapi? Haijitoshelezi sirali. Mjisajili kwa wingi, mobene kadi ikyama. Kadi ni shilingi 2500 tu.
Na ukitoa hiyo 2500 yako itatuwezesha tupate mafuta, mimi na Tundu Lissu tushughulikire abantu bano kehari chinswa chigoshughulikira urubao. Sawa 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 sawa. Jiungeni na chama, tuungeni mkono. Mkiona sijaja, muungeni Mlimi mkono hapa, mfanye kazi ya chama. Mjue mimi nitakuwa Tunduma, nitakuwa Mbeya, nitakuwa Lindi, nitakuwa Mtwara, nitakuwa Kigoma. Tunaenda kusaidia nchi yetu, tunataka mabadiliko. Nyie Sirari mmeishaona na mna uwezo wa kujisimamia. Mungu awabariki.